Usipige bwanangu. Hey, my friend, move. Bills analipiwa na babako. I would hit him as well. A huge shout out to the security guard. Huyo bodyguard aongezewe mshahara. And the fact that this was not the first time, it's happened multiple times. This was the one time he was like, acha ni record. Multiple. And you're still there trying to defend your abuser. Girl, go home. Unapendwa nyumbani, mama. Go home. Just go home.
Lakini niwaulize, huyo mtoto wa Sonko ako na akili timamu kweli? Ati mwanaume amekupiga hadi umeita usaidizi, lakini uko na nguvu bado ya kusema my husband. Sioni kama huyu msichana wa Sonko ako na akili timamu. Unajua kuna ile mwanaume amekusukuma, mko wawili kwa nyumba, amekusukuma umeanguka na unalenga hiyo story, hata uambii mtu. Kuna ile ingine mwanaume anakuwekelea kofi moja hatari. After kuwekelewa hiyo kofi unapanda unaenda kwa bedroom unalala, uambii mtu. Lakini anytime mtaona mdema amepiga simu ameitisha usaidizi, huo dema amepatiwa kichapo cha paka msikitini na ameona hapa ashindi, because unaona wale mademu wanakuanga kwa relationship zile ziko na fight, kuna venye wanajuanga hivi ndo si fight na mtu wangu, na hapa imefika climax wanairudisha chini, yani kuna venye hiyo vita yao inaendaga. Lakini msichana amekaa hivi akaona, he, hii vita ya leo imezidi, wacha niite mtu ule anaweza piga huyu mwanaume. Msichana anachukua simu anaita bradhake ama anaita budake, kasichana kamepigwa. Lakini kitu inanishangaza ni aka kasichana kakifedule kako na nguvu ya kusema my husband. Wajaluo anasema my husband makachieta. Wewe unakumbuka hata tukiwa watoi, ndio uite uambie mtu wacha niite bro yangu. Huyo mtu amekuzidi nguvu. Yaani unaita bro yako aende ampige because huyo mtu amekuzidi nguvu na huyo mtu amekuwa akikunyanyasa mbaya. Si mnajua mmekuwa mkiita mabro wenyu mkiwa watoi. Unaona hii vita siezani nayo. Lakini kuna wasichana wa kifedule sana ati my husband. Na si kwa ubaya. Unaona kwa hizi ma violence za familia tutaanza kublame wasichana. In fact tunafaa tu blame wasichana. Hizi ma sijui gender nini tu blame wasichana. Because mimi nasemaga kitu moja, msichana mara ya kwanza umepigwa. Mara ya kwanza mwanaume amekuongelesha na ile sauti ya hujazoea. Unajua huyu mwanaume ni wako. Akikasirika kuna venye anakuongeleshanga na unajua huyu mwanaume wangu amekasirika na nimefanya kitu mbaya na hivi ndio yeye huongea akikasirika. Lakini kuna tone fulani mwanaume anaweza kukutolea, na we ni msichana, we ni mtu uko na wisdom. Wasichana wako na akili sana. Ujue hii tone huyu mwanaume ametoa si mzuri. Pack your things and go. Sasa msichana umepigwa mara ya kwanza, bado uko hapo, umepigwa mara ya pili, bado uko hapo mara ya tatu, tutaanza kuwa blame kwa hizi sijui gender nini violence, tutaanza kuwa blame because hakuna siku ati mwanaume ameamka tu anakupiga leo na hiyo ndo siku anakuua. Hakuna, haikuangi mara ya kwanza, inakuanga ashakupiga na amekupiga na amekupiga, na wewe ni msichana bado wa kifedule umekaa hapo mara ya
What's up, everybody? Ogadi top. We sema kuvunjika zaidi nikivaa hivi nimeifungua hivi. I just got it out of the case. Nafungua hivi energy. Pwap! Oh man. Sina ngolo. I need to get angolo for the day. Anyway. Happy new week. Happy new week. Wacha nikae kicyborg sasa, man. Happy new week. I hope your weekend was restful or eventful. Whatever the case, I hope it was nice. It was worthwhile, all right? Let's talk Mike Sonko. What? I've just seen the video. This is serious. Hata wacha nitoe cyborg hapa kwanza. Wacha tu tuongee maneno. What I would say is this. Mike Sonko, big up on yourself, man. Big up. Hey, brother, you have restraint. Hey, brother, you have restraint. Ay, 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 ay. Ati sasa mimi, Lola amenicall, Ella amenicall, Rosie amenicall, Chantel amenicall, Brianna amenicall, Ada amenicall, Dr. Steph amenicall. Kuniambia, Dad, ati my boyfriend or my husband has beat me. Hey! Ay, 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 ay. Hey! Aura for aura. Ha!
That is where I draw the line. Mi nakwanga peacemaker, by the way. Personally, mi husema let's find an alternate solution. Let's talk about it. But for this one we talk kwanza nikishakulipiza kwanza. Pia mi nakuvalisha zingine mbili kwanza. Peda! Alafu nakwambia now let's talk. Mi uguze mtoto wangu mimi. So, I am against gender-based violence of any form. From the man to the woman, from the woman to the man. And having been through it and survived, I know how much it drains somebody. And I know how many times someone will keep quiet and save the person they're in love with because you're like, sa nikisema huyu ananipiga, this will happen, that will happen. Ama sometimes you just keep going back. There's a way you just always just get drawn back. You try to get out. Like I saw that video, huyo msee akipigwa, Sonko's daughter was saying, "Musipige my husband," something like that. I was like, yeah, it happens. It's the same as alcohol. Like when you try to leave alcohol, somehow, kuna tu kakitu tu. It's normally more of a demonic, it's spiritual, let's say that. Because you don't even understand. You find this person is not even taking care of you. For example, like this dude, he's being provided for. Now that even shocked me. I like, unalipiwa rent, watoto wanalipiwa school fees, unapatiwa chakula, una nini, and then bado unapigana. Maybe I would be mopping where she walks, akipita ninapanguza na duster. And I'm like, so you're like, there's no value that he's adding directly. There may be other values that she knows. Okay? And it just draws you back. So having survived gender-based violence, I'm always the first to say, hey, maze, kama uko kwa noma, kama hiyo, someone is getting violent with you, leave, leave, toka, ondokea, step, leave immediately. But I know it's not that easy. I know. Even this video, I know people are going to watch it. People are currently going through gender-based violence and they can't do anything about it. Okay? So tafadhali, stay strong. And for the ones who have people who have... Kaa tu hapa mbele, kuna mtu hapa. For the ones who are going through something like that, or you know someone who's going through something like that, be kind to them. Sometimes it's not their choice. Wanakuanga ile msee anajaribu kutoka, haezi toka, anajaribu kufanya nini, haiwezi fanyika. And I'm looking at it, I'm like, yo. So this is what happens when gender-based violence happens. People normally need a lot more than just the love and the support from the family. Some people need counseling, they need love, they need guidance. There's a lot that happens. But now me, I was looking at it, I was just like, man, this guy at risk. Okay. Ni nani anapickingi fight na Sonko? Wewe, nyinyi mnajua Sonko ama mnamsikianga tu? You don't pick a fight with someone with means. Pigana na mtu mwenye hawezi pigana na wewe. Someone with means and resources. Sonko. Hey, ay, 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 ay. Akinyi, we, men can try. Men can try. Lakini wanaume pia saa ingine wanajiangusha pia surely. Ai. Halafu now the most interesting bit on that video. So nimesikia watu wanasema Sonko amevaa crop top. Wachaneni na guys, let's focus, okay? Wachana hiyo part ya crop top. So Sonko akimwambia, unajua mabouncer yangu anaweza kupiga. Kuna kabody kengine pale ka slim guy, ule hata si bouncer. Akamweka kofi pap. Alafu au kugeuka kwa mio mzee. Ati hapana, we let's nini nini cool down. Kuna sasa huyu bouncer wa hii side akamvalisha ingine rap up. Nikasema yes. Yeah. Avalishwe hiyo ingine pia hapo on standby kwanza niangoje. Yeah, however, all in all, this is what I would say. Huh? Gender-based violence, not advisable, guys, man. Let's just talk. Let's find solutions to talk about it. Let's find solutions to find a peaceful, amicable disagreement resolution ama conflict resolutions, okay? To see result kwa kupigana maze. Sasa mnapigana, an eye for an eye, the whole world goes blind maze. Let there be peace. To relax, pole pole tu. But Sonko, this video is for you. Big up maze. The way umesolve, ukaambia niaje, if you repeat this now niko na wewe. Now he's fairly warned. Sasa amejua level yenye tunachezea sasa. Lakini venye ulikuwa restrained mpaka ukatulia ukaambia wasee ni aje, because unakuanga na wasee wako na ukaambia ni aje msiguze huyu msee. Yeah, hapo ulicheza fiti. Big up on yourself.
Hii ni aje machaji na manyonyo hivi?
Sasa usikii mtoto wa Mike Sonko walai amehamishwa na mabari. Sasa usikii amehamishwa mabari na bwanake, na huyu bwanake ati ni Mike Sonko ndiye analipa rent. Hey, machaji na manyonyo ndiye analipa school fees. Aki walai ndiye analipa nini jo? Hii yani boys kitu wana supply kwa hii relationship ni msolombo jo. Ayeyeyeye. Na kwa Mike Sonko ameingia pale akamuuliza ni aje, mbona unasalimia mtoi wangu nini nini? Kidogo kidogo mabauza papa wakamvaa. Ya! Nakwambia mama ilikuwa imechemka. Mike Sonko akamwambia ni aje, chezeni chini. Chezeni chini jo. Alafu sasa usikini aje. Sasa ule denge. Ule denge akashow security ni aje. Msivae bwanangu juu amejua hawa wasee mambo yao ni mbaya juu. Nakwambia mambo imechemka machaji na manyonyo. Sasa Mike Sonko akamwambia ni aje, ukiwahi guza mtoi wangu pia mimi nakuguza. Nakwambia kimeivana juu. Nakwambia Kenya sasa kukaliki juu. Ule jamaa anasikia mema kwa ile keja. Ule jamaa amerudi ushago machaji na manyonyo. Amesema haiwezi. Maana ameogopa juu. Lakini ule dem mtoto wa Mike Sonko amemfuata huko ushago juu amempenda juu ameenda msolomo. Akiwala.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi tazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.